Yo yo, I got you. It's your boy TK Copter and Luli Papi Maresha OG. Hata mimi pia ni mtazamaji wa Subra Media TZ. Nawakaribisha kwa wapenzi watazamaji wote wa video kali zinazo trending online kupitia Subra Media TZ. Tunapatikana YouTube, Facebook pamoja na Instagram ni Subra Media TZ. Ila ukitutafuta mjini YouTube, andika Subra, hacha nafasi, alafu andika Media, hakuna kitu kingine. Tuko humo ndani, utakosa nini? Kwa mfano, karibu kwa vitu vyote bora na vyenye kufurahisha. I'm out.
E bwana, leo nipo katika ndani ya wilaya ya Nachingwea na niko maeneo fulani hivi ya Voda, maeneo ya Voda. Ni katika mwendelezo wa kukusanya stori mbalimbali za maisha, na leo hii nipo katika kitaa hiki hapa, nimekuja kukutana na mwamba mmoja hivi ambaye anaamini hana jambo ambalo linaweza kutufikia sisi kama watazamaji. Basi naomba nisogee karibu yake ili tuweze kushare naye, kuweza kusikiliza stori yake anazungumzia nini katika ndani ya hii Subra Media. Basi moja kwa moja nafikia. Karibu blaza.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Sultani Kishada, ni mkazi wa Nachingwea, wilaya hii ya Nachingwea, ila Kitani Windini Voda ni sehemu yangu tu ya kufanyia shughuli zangu za kimaisha.
Ndio.
Kitu ambacho nimekuita hapa tushare katika kipindi chako cha maisha yangu, huwa na mimi na story ya maisha yangu ambayo inahusu mahusiano. Hiyo story ilitokea mwaka 2014 ambayo mpaka leo hii imeniacha na swali ambayo majibu yake ilibidi anipe huyo muhusika ambayo sijaonana naye mpaka leo. Stori yangu inaanzia mtaa wa Uhindini. Kuna nyumba ambayo mimi nimezoea, yani nina mazoea, si nyumbani, nina mazoea napo. Ile nyumba huwaga ni unaweza kwenda nikaoga, hata nikikuta chai nikanywa. Sasa siku hiyo nakumbuka nilienda, nilikuwa mchafu, nikaenda nikabidi nioge. Nilipomaliza kuoga, ikabidi nikamuuliza mwenye ile nyumba ni mwanaume, yani manake ni mke wake, ndugu wa, yani ndugu ya nisemeje, shemeji yake na mwenye nyumba. Nikamwambia nina shida ya mafuta nipaka, akamwambia nenda chumbani. Mimi nikatoka zangu nikaenda hadi chumbani. Kwenda kule chumbani nikamkuta kuna binti nimkuta pale amelala kitandani.
Kwenye kile chumba ambacho umeambiwa ukapaka mafuta.
Chumba kile ambacho nimeenda nikapaka mafuta. Kikweli yule binti nilimwangalia amelala, hajui chochote kinachoendelea. Ipo fofofo, amelala vizuri tu na nguo zake. Sio kusema alilala vibaya.
Ndio.
Lakini mimi nilivyomwangalia kikweli alinivutia. Ni binti mzuri kikweli, mweupe, mrefu. Mimi nikaenda ba nikajipaka mafuta, nikachana nywele, nikatoka. Nilivyotoka nje nikamuuliza yule binti, amuita Rukia. Nikamwambia Rukia yule nani? Akamwambia yule rafiki yangu. Nikamwambia sasa unajua sisi vijana kwa kipindi kile nilikuwa na tamaa tamaa. Nikamwambia bwana niweke pale, yani maana yake aniunganishe naye yule. Akamwambia basi sawa, haina shida. Nikamwambia kweli, nikamwambia kwa jinsi nilisema nilivyokachanganyikiwa kwa wakati ule, nikasema kwamba bwana nitakupa chochote kile maana yake ukifanikiwa katika hiyo hoja.
Ndio.
Unaona? Basi baada kumwambia vile mimi nikaondoka zangu. Nikaendelea na shughuli zangu, naamini ilikuwa siku ya pili kama sikosei, nilimpandia hewani yule mtu. Halo, vipi? Fresh. Bwana umefikia wapi? Akambia bwana nimwambia yule binti amekataa. Akambia amekataa. Nikamwambia sana akataa vipi wakati wewe ni rafiki yako, kwa nini usiongee naye ukajua ukaongea kila kitu, unaona?
Unaweza kuunganisha kila kitu.
Aka bwana amekataa bwana. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli zikapita siku kama wiki hivi. Katika mzunguko wangu nikajikuta ni tena nimefika mazingira yale yale ya pale. Siku hiyo sasa nikawakuta wote wawili wakiwa wamekaa barazani. Nikafika pale nikawasalimia na yule binti nikamsalimia. Ile Rukia akanikumbusha, akaniita Kishada, ndio huyu. Nikamwambia ndio namkumbuka, ndio yeye. Sasa yule binti akanajiuliza ndio huyu nani? Unaona? Akaipo mimi nikamuita pembeni yule nika fanya hivyo basi. Akasema basi haina shida. Kwa mara ya pili sasa.
Okay, aliyakuwa mwanzo alikuwa sema amekataa.
Amekataa kwa mara ya pili.
Ehe.
Basi mimi nikaondoka zangu. Nilivyoondoka zangu jioni, sikumtafuta mimi, akanitafuta yeye. Kishada upo wapi? Nikamwambia mimi nipo sehemu fulani nita Kilimani Hewa. Nipo Kilimani Hewa. Bwana yule mtu mimi nimeongea naye. Sasa hivi fresh tu. Nikamwambia fresh eh. Sikuamini kile kitu. Akamwambia ila kuna sharti moja. Nikamwambia sharti gani? Kwanza masharti alimpa mawili. Akamwambia kwanza ulichoniahidi utanipa unipe.
Afu pili, ili sharti la pili sasa mimi yule nimemuingilia katika engo ya kumdanganya, kumuongopea. Nikamwambia umemuongopea nini? Akamwambia kwanza nimemwambia jina lako Samu, sio Kishada tena. Na nimwambia ni askari yupo Majimaji. No, nikamwambia askari kama mambo gani bwana unamdanganyaje askari wakati mimi nina nywele kubwa hivi nini? Akamwambia hamna, mimi wewe ulitaka mimi nimpange akubali eh. Sasa mimi nimeongea hivyo vitu vingine kazi kwako wewe mwenyewe. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Ndugu yangu mimi nilikuwa na nywele kubwa. Nilikuwa napenda kufuga nywele, natia super black nini. Mimi siku ikabidi nitoke Kilimani niende usiku ule ule. Nikaenda saluni kwa mwanangu mmoja Mtatikei, nikaenda nikanyoa nywele. Kabidi ninyoe sasa mnyoa wa kiaskari sasa.
Ana ndevu kakwangua.
Nikakwangua zote.
Pot. Ehe.
Nikabidi sasa ninyoe mnyoa wa kiaskari. Nikanyoa mnyoa wa kiaskari. Sasa maana kama mtu ulikupo hauna unazifu inabidi sasa ujipange sasa kwa ajili ya yaani kitu ambacho mimi nilijifunza kwa binti nilimstuka. Kwa hiyo maana yake lazima maandalizi hayo yote niyafanye.
Ndio.
Unaona? Kweli nikajiandaa. Kwa sasa tukawa tuna na namba yangu alimpa, tukawa tunawasiliana kwenye simu, tunaongea ila ana kwa ana hivi hatujawahi kufanyaje?
Hamjawahi kuongea.
Hatujawahi kuonana. Mimi nikafikiria siku hiyo nikasema huyu aliniahidi, alitaka nimpelekee zawadi. Mimi nimenunua maepo, nikanunua biskuti za chocolate, nikanunua na kama sikosei nikanunua na majuisi haya na chips nakumbuka. Sasa mtu akwenda naye kule nani? Ndio nipo akili yangu haraka haraka ikaingia, kuna rafiki yangu mmoja fundi simu pale mjini wanamuita David Maele. Kwa nini nilimfuata yeye? Kwa wakati ule ule jamaa tulikuwa tunafanya semina ya mambo ya sheria, usaidizi wa kisheria. Kwa yule jamaa nilikuwa nimezoeana naye kama rafiki yangu kwa wakati huo. Sasa nikabidi nimwambie, nikampanga David, kuna hoja hii. Sasa kwa nini nilimfuata David? Kwa sababu hii hoja ni uongo.
Ndio.
Nikamwambia David ni mwamba, kuna story yake fupi akapa, kabla sijaendelea na story yangu mimi, kwa nini nilimfuata yeye.
Ehe.
David bwana alikuwa na demu chuo cha ualimu.
Hapa Nachingwea kuna chuo cha walimu.
Hapa na chuo cha walimu kuna sema anaita Nambambo, kwa anaita TTC.
Ndio.
Sasa David kwa wakati ule alikuwa bodaboda. Sasa alikuwa na binti pale, na yule binti alimdanganya kwamba yeye kidogo ana maisha mazuri, ana gari, ana nini. Unaona? Sasa siku ile binti alimwambia bwana njoo chuoni, mimi siwezi kutoka. Kwa hiyo ibidi David usiku aende kule chuoni kwenda kupiga story. Wakati anapiga piga story ili amwaminishe yule binti kwamba yeye ana gari. Akamwambia bana, samahani, gari yangu sijafunga mlango. Na moja kuna vitu nimeviweka pale. Ngoja nikatoe baadhi nakuja nikafunge mlango ba, kwa sababu nilikujua hatuchelewi. Akamwambia sawa. David akaenda akarudi, amerudi na laptop mkononi. Kwa akili ya kawaida yule binti moja kwa moja akajua kweli mtu ana gari.
Ana gari.
Kumbe ile laptop aliificha kwenye fukuto la. Unaona?
Eh bwana. Ehe.
Sasa story alivyonisimulia nikaona huyu mwamba kwenye story ya uongo lazima niongozane naye.
Professional huyu.
Ana umbo dogo, mimi kama unavyoona ni mrefu. Kwa hiyo sasa akabidi swala la rafiki yangu awe kama dogo, si unajua maana yake ni nikampanga bwana hoja ipo hivi hadi hapa. Haina shida twende, akalivaa. Tukaondoka. Yeye na bodaboda yake, mimi nipo nyuma. Tukaenda kuna sehemu inaitwa TANESCO. Ndio ambako anakaa yule binti. Tukaenda, nakumbuka ilikuwa usiku majira kama saa 1 kwenda saa 2.
Eh.
Tukafika hadi pale, yule binti tukawasiliana naye, akaja hadi pale akatuachia space hivi David yule, tukawa tunaongea, nimeongea ongea naye yule binti katika kufahamiana kwa sababu tulikuwa tunaonana mbalimbali tu. Ndio tunaanza kujenga mazoea ya kimahusiano.
Na ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku. Kwa mwanzo nilikuwa naongea naye sikuwa na confidence hiyo. Kama nilivyokuambia nilimstuka na hiki kitu ni uongo. Kwanza inabidi nikariri jina la Samson wakati mimi sio Samson, unaona? Basi pale nikaongea naye nikamuaga, haina shida. Nakumbuka pale kama sikosei nilimwachia na hela. Nikampa kiasi, mimi nikaondoka zangu. Pale ndio nikaanza kujenga mahusiano na yule binti. Lakini kumbuka mimi sio Sam.
Na wewe sio askari.
Na wakati huo nilitaka nisahau, wakati huo mimi nina mke na nina mtoto huyu mmoja.
Aise.
Sasa ikawa ni mtihani huyu mtu kuendelea kumaintain katika ule uongo ambao mimi nilipotoka pale nikarudi nikampigia sana tena yule simu Rukia, nikamwambia Rukia, mimi unajua kuishi katika maisha haya mimi siawezi ya uongo. Kwa nini mimi nisimwambie ukweli ili na amani? Kwa sababu mimi najikuta nakuwa sina amani. Akaambia okay, akikataa kazi kwako mwenyewe. Lakini mimi nilishamaliza kila kitu. Wewe unachoogopa nini bwana? Mbona wenzio wengi wanaogopa, wewe unashindwa nini? Nikaona basi sawa.
Haina shida ndugu yangu, kilichonikuta pale sasa ikabidi nianze kutengeneza uongo wa kuendelea kuaminisha yule binti kwamba tulikuwa tunawasiliana. Unajua mapenzi yanapoanza, tunaongea mara kwa mara, tunawasiliana, tunaongea hivi na hivi. Sasa mimi kaa kuna matukio mengine, mimi nilikuwa kipindi kile nafanya mazoezi ya mpira. Kuna siku alinikuta Kilimani kule juu kiwanjani, anapita kwa mbali na si aliniona. Nikicheki simu inaita, nikapokea, halo vipi? Akanisema baby vipi, poa, safi, hali salama. Kama nimeona sura yako sehemu fulani, wapi? Si upo maeneo ya Kilimani? Eh, mimi nipo uwanjani hapa nacheza mpira. Ah, kumbe wewe unacheza mpira. Ah, basi cheza vizuri, sijui akakuvunja mguu, sijui nini, uangalia sijui akusababishia kuhatarisha kazi yako. Nikamwambia hamna shida. Nikamwambia upo wapi? Mimi napita goli la chini. Kweli nikiangalia namuona yupo na wasichana.
Namuona.
Sasa mbaya zaidi katika wale wasichana walioongozana nao yupo rafiki na mke wangu mimi. Unaona? Nikaa basi sawa, lakini kwa sababu alikuwa anaongea na simu naamini wale walikuwa wajua anaongea na nani.
Aya.
Basi kwa siku ile ile akakuharibika kitu. Na wakati huo sasa mimi nilikuwa nafanya shughuli nachezesha, nilikuwa master pool, nachezesha pool table Kilimani na sehemu nauza viazi na mayai. Sasa kuna wakati nilikuwa nafikia mfanyabiashara labda wa viazi leo afungue na dharura, mimi labda namtafuta mtu nampa viazi nampimia na mayai pa anakaanga chips anauza, mwenyewe akirudi namwachia space yake. Kuna siku akanikuta, yani alipita kwa mbali akanikuta mimi nimesimama kwenye ile sehemu
Kwenye pool table.
so tu pool table kwenye viazi sasa.
Eh.
Mimi nimesimama pale yule dogo namuelekeza kwamba kuna mtu amehitaji chips amkangia. Yule binti alivyoniona akajua mimi nimeenda kununua nini? Chips. Akanitumia message na mimi nina njaa. Nikicheki message nikigeuka nyuma nikamwona amekatiza. Akiwepo na wale watu wale wale ambao nakwambia akiwepo nafika na mke wangu.
Ndio.
Basi mimi nikamtania tu nikamwambia basi sawa karibu sana nakutania poa. Sasa mimi nikakaa nikatafakari, nikaona bado kile kitu mimi kinaendelea kunitafuna. Najiuliza sawa, huyu binti mimi kwa sababu namuhitaji, akija kujua kwamba mimi mazingira yangu sio hivi itakuwaje? Unaona? Nakumbuka kuna siku na ulikuwa uchaguzi wa serikali za mtaa 2014. Ile siku amenipigia simu usiku. Aliponipigia simu usiku akawa anadai anataka tuonane. Mimi nikamwambia hatutaweza kuonana. Akaniambia kwa nini? Akaniambia, nikamwambia bwana mimi si unajua mambo, nikamuongopea nikamwambia mimi nipo kuna kijiji huko nipo Mkotokuyana. Nikajifanya sikijui wakati nakijua vizuri, nikatamka kama kiushamba ushamba fulani. Nipo sehemu fulani, kuna nini? Nikamwambia bwana si unajua mambo ya uchaguzi, kwa hiyo sisi tumechukuliwa. Basi sawa, kama baby kuna kitu nataka nikuulize. Nikamwambia niulize, kuna shida gani? Akasema hivi kwa nini wewe kila nikikuomba hela unanipa tu, afu wakati wenzio mwingine utasikia mshahara hujatoka sijui hivi. Unaona? Mimi nikamwambia bwana, kila mtu na maisha yake. Ila mimi kiukweli katika maisha ya kwangu mimi kama mimi, sisi bado tumezaliwa wawili tu, mimi na ndugu yangu. Ndugu yangu yupo anasoma chuo kikuu Mlimani Dar es Salaam. Sio kweli. Sio kweli. Nikamwambia na mama yangu yupo Morogoro, sehemu moja anaita Kilosa, anafanya biashara ya mchele. Ni kweli mama yangu yupo Kilosa, lakini sio mfanya biashara, ni mkulima tu, naye ni mtu ambaye hataki kumwambia mpigie simu sasa hivi nina shida 5,000 atakaenda kukopa.
Mkulima. Changamoto.
Kwa majina naitwa Consolata Majogo, pia ni msusi kutoka Voda kwa Ansi Mikono Mia, na wakaribisheni kuangalia Subra Media, karibuni sana.